Yesu asifiwe. Asante. Asante. Kwa majina naitwa Emmanuel. Mungu amenisaidia, nimewekwa katika nafasi nyingine ya uchungaji hasa kwa vijana wale ambao tuko nao kwa kanisa letu. Nasaidiana na mchungaji Zia na mke wake, mimi na mke wangu, na tunaendelea vizuri kule. Na kwa sababu hiyo nataka pia nimshukuru Mungu kwa sababu ya kipindi hiki ambacho nimekipata asubuhi ya leo na siku ya leo. Nataka pia nishukuru Reverend Pastor George ama Reverend George Karani kwa sababu ya kunipa hii nafasi. Nataka nialike wale wanaotuangalia kwa mitandao ikiwa ni YouTube, X na hata pia WhatsApp. Karibuni sana kwa sababu ya ibada hii ambayo tuko nayo siku ya leo. Nitakuwa na muda mchache sana wa kusimama mahali hapa, na itategemea na kile ambacho umekikusudia kukipata siku ya leo, ili tukaweze kuwa na wakati mzuri wa kusikia neno la Mungu. Naomba utulivu, wale ushers, naomba utulivu sana. Tukiwa tunaendelea wakati wa neno, sitaki watoto wapande pande hapa kwa madhabahu. Nataka tuwazuie watulie. Nitatuma mchungaji mmoja pale nyuma akiwa ni usher, atulie pale nyuma, kwa sababu wale watu wanatoka toka na kwenda kule waweze kutulia ndani ili tuweze kuwa na ibada nzuri. Nitatanguliza ujumbe ambao Mungu amenisaidia ili nikaweze kuleta siku ya leo, na ujumbe wangu unaongea juu ya imani. Linda imani yako. Huo ndio ujumbe ambao tutakuwa nao kwa ibada ya siku ya linda imani yako. Linda imani yako. Huo ndio ujumbe ambao tutakuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tukae makini sana kwa sababu niko na muda mfupi sana. Imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni mambo gani tunayoyatarajia sisi kama Wakristo? Tunasikia ya kwamba kuna mbingu. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wameenda mbinguni hapa? Weka mkono juu. Weka tu mkono juu. Niko na moja, mbili, tatu. Asanteni. Nne. Asanteni. Labda wanaweza kuwa na taarifa hata kama ni kwa muhtasari jinsi mbingu inakaa. Mimi sijafika mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini naisikia iko. Maandiko tukisoma tunaambiwa iko na imepangwa vizuri sana. Hakuna harusi inaweza ikafanyika duniani ikashinda kile kimepangwa pale juu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana maandiko yanasema hata barabara ni za dhahabu. Tunaona zawadi dhahabu sote. Umesha kuona dhahabu sote? Amen. Kwa hivyo pale mahali ni mahali special kwa sababu ya watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hatuwezi kurithi pale mahali kama imani yetu haitakuwa na kutarajia kile ambacho kimetayarishwa pale juu. Bwana Yesu apewe sifa. Naongea kuhusiana na kulinda imani. Na nikasema imani ni bayana ya mambo tunayoyatarajia. Ina maana hayajafika bado, lakini tutayapata pale mbele tukiendelea kuamini ya kwamba tunapofika paradiso, basi tutaweza kuyaona yale ambayo tumeahidiwa tuyapate. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa imani yako haiwezi kukuelekeza mahali katika uweza na nguvu za Mungu kama utavunjika moyo na ukose kuendelea katika Ukristo. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Yesu Kristo alipo kuja duniani ili kuniokoa mimi na wewe, maandiko yanasema kwamba tulikuwa tumemkosea Mungu na ule ukaribu wa sisi na Mungu ulikuwa umeenda mbali kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mtoto wako anapokosea na umchape, anakuwa kidogo na uoga kuja karibu na wewe, kwa sababu anaona kama unaweza mchapa tena, sivyo? Lakini jambo hili linaweza kumfanya akarekebika na akaweza kurudi katika njia ambayo inafaa. Sasa wakati sisi tumefanya dhambi na kwenda mbali na Mungu, Yesu Kristo akaja tena ili aturegeshe. Amekuwa ni kama bridge ya kuvuka ng'ambo hii na kuingia ng'ambo nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu hiyo alifanya kazi ya maana sana katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Imani ambayo Yesu Kristo alikuwa nayo kwa Baba ni kubwa sana, kwa sababu ile kazi ambayo alikuja kuifanya hapa ni kazi kubwa ambayo mwanadamu yote hawezi kuifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo pia naye alitaabika katika hali ya kibinadamu, na wakati anaomba anaambia Mungu, nitangulie kwa hili Baba, nitangulie kwa hili. Na mahali maandiko yanasema kwamba machozi yake yalitoka ni kama matone ya damu. Ina maana kwamba hili jambo lilikuwa linamsikitisha sana na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Ni ngumu katika maisha yake kwamba aweze kuliendea, lakini kwa sababu alikuwa ametupenda maradufu, akaja kwa sababu ya dhambi zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ile imani ambayo wewe uko nayo inaweza kuwa ni, tukipatia percentage, inaweza kuwa ni kama 2% ama 2%. Bwana Yesu apewe sifa. Inaweza kuwa ni 0.0%. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hiyo kidogo, jaribu kuhakikisha kwamba hakuna mtu yoyote anaweza akaiondoa kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Kiwango cha imani ambacho niko nacho mimi si kiwango cha Pastor, bibi Pastor Bichi. Bwana Yesu apewe sifa. Na kiwango cha imani ambacho niko nacho mimi si cha John ambacho uko nacho. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hiyo kiwango cha imani ambacho uko nacho ni cha muhimu sana katika kuamini kile ambacho Mungu amekitazamia kukifanya katika maisha yako ya kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hiyo usiruhusu mtu yoyote akakuvunja moyo, akakudharau kiasi cha kuwa ukaona kwamba mimi acha niache tu Mungu, maana sioni kama itaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Shikilia ile imani yako ndogo na utazamie Mungu anafanya makubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tusome katika maandiko, Pastor Zia utanisaidia pale in the book of Daniel, kitabu cha Danieli. Nitasoma mistari kadhaa pale, lakini nataka nitachuja chuja kidogo mingine ambayo nitaweza kuifafanua zaidi kwa sababu ya ujumbe ambao niko nao. Danieli mlango wa 3 mstari wa 16. Naomba uendelee pale mpaka 26, 26, 16 mpaka 26. Zia 3:16 mpaka 26.
Danieli mlango wa 3 kuanzia mstari wa 16. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakamjibu wakamwambia mfalme, Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Endelea tu, nitakwambia usimame.
Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach na Meshach na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach, Meshach na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iwakayo iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakawafunga hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katika ile tanuru ya moto, tanuru iwakayo iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu ya amri ya mfalme ilikuwa ni kali, ile tanuru ilikuwa ina moto sana. Mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadrach, Meshach na Abednego. Na watu hao watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, "Je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto?" Wakajibu wakamwambia mfalme, "Kweli, ee mfalme." Akajibu akasema, "Tazama, mimi naona watu wanne na wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu." Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, "Enyi Shadrach, Meshach na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku." Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto.
Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka niangalie hawa vijana watatu na ile imani ambao walikuwa nayo kwa sababu ya yule Mungu walikuwa wanamwamini. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanasema ya kwamba vijana hawa watatu walikuwa vijana waliokuwa wameamua uamuzi ambao hakuna mtu yoyote angeweza kuwatoa pale. Bwana Yesu apewe sifa. Na uamuzi unaofanya wewe ama mimi inategemea na uamuzi wako wa kweli katika moyo wako. Uweze kutolewa kwa ule uamuzi ni wewe mwenyewe, ama usiweze kutolewa katika uamuzi ni wewe mwenyewe. Sasa kama unamwamini Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, wakati jaribu linapokuja ili kukufanya nini? Kukutikisha katika imani yako, lazima ujue ya kwamba hata hilo litapita, uendelee kukazana katika kumtafuta Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa ni vijana watatu wadogo tu, watu ambao hawakuwa wanatambulika sana katika ile falme. Na kwa sababu Nebukadneza alikuwa ni mfalme, alikuwa na mamlaka ya kusema lolote lile lifanyike na likafanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Vivyo hivyo unapokuwa kiongozi kama rais wetu wa Kenya, akiongea jambo lifanyike, linafanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama ni mwanadamu amesema na Mungu anasema nini? Bwana Yesu apewe sifa. Shadrach, Meshach na Abednego, hata ile sanamu ilipotengenezwa, ile sanamu ya dhahabu na ikawekwa na amri ikatolewa, wakuu waliokuwa wanasaidiana na mfalme wakaamriwa ya kwamba wakati watu watakaposikia kelele za vinubi na kila aina waweze kuinamia ile sanamu, kwa sababu hiyo ilikuwa ni amri ya mfalme. Lakini katika kutembea tembea kwao wakaona kuna vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Hawa watu walikuwa na uamuzi mmoja, uamuzi wa kumwabudu Mungu wa kweli na si sanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa imani ya hao vijana watatu ilikuwa imani ambayo imenitia moyo sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati tunapopambana katika dunia, wakati tunapoendelea kuchuchumia kumtafuta Mungu, imani zetu zinafifia. Bwana Yesu apewe sifa. Imani zetu zinapata majaribu mengi, lakini Lazima tujue na tutambue kabisa katika akili zetu ya kwamba Mungu wetu bado yuko, anaweza kututetea. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuwa hapo na ukaja ukauza imani yako na shilingi moja ama mbili ama tatu, na ukamkana Yesu tu mbele za watu. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi ni nini ambacho kitakuja mbele yako, unachostahili kujua ya kwamba ni wewe na Mungu wako. Ile imani ambayo uko nayo katika Mungu, ujaribu kuhakikisha kwamba hakuna mtu yoyote anaweza kuitoa pale. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa walipata jaribu la kutiwa katika tanuru la moto kwa sababu walikataa kusujudia ile sanamu. Lakini huu ujasiri ambao walikuwa nao, hata kuambia mfalme ya kwamba kama Mungu wetu tunamwabudu hawezi kutuokoa, basi hatutaweza kuinamia hii sanamu. Ni uamuzi mwingine wa busara sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuwa hapo ama pale nyumbani na mwenzako akaja kwako na akaja kukwambia mambo ambayo yatakufanya upoteze imani. Bwana Yesu apewe sifa. Anaweza kuwa hata mwenzako kanisani, anaweza kuwa hata jirani yako pale, na uuze imani yako tu hivyo tu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka niseme nini hapa? Imani yako ni ya maana sana katika uamuzi wa mbingu. Bwana Yesu apewe sifa. Na usijaribu kabisa mtu yoyote yule kuja kutoa ile imani ambayo uko nayo na kuweza kufuata imani zingine ambazo si za kiungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imani yangu niliyo nayo ni ya muhimu sana katika ufalme. Na kwa sababu hii ninaamini ya kwamba pale Mungu amenitoa na pale ananipeleka, mimi ndio najua. Usijaribu kuja kwa ibada ukiiga mtu. Jaribu kuja kwa ibada ukiwa unajua unakuja kumtumikia nani. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unapokuwa umejua hili, hakuna mtu ataweza kukulazimisha ama kubembeleza kuja kwa ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu kile unachokiamini ni zaidi ya mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. So kwa sababu Mungu wetu yuko kwa sababu ya maisha yetu, Mungu wetu yuko kwa sababu ya kuweza kutubeba mahali tunapoingia, ambapo tunafanya imani zetu zinazimia. Inafika wakati Mungu anafanya nini? Anatubeba na tunapata nguvu mpya za kuendelea katika kusoma maandiko ya Mungu, katika Biblia, katika kuimba nyimbo. Na kwa sababu utakuwa umeamua kuelekeza moyo wako kwa Mungu, Mungu anaweza kukuokoa. Shadrach, Meshach na Abednego walipotupwa katika tanuru la moto walikuwa watu watatu. Lakini maandiko yanasema walipokuwa wanaangalia kuangalia tena ni nini kinafanyika, mbona tumetupa watu watatu lakini ni kama ni wanne, na yule wanne ana mfano wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ina maana ule uamuzi na ile imani ambayo walikuwa nayo iliwasaidia ili waweze kufanya nini? Kuwa salama katika ile jaribu ambao walikuwa wanalipitia. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka niseme nini hapa? Linda sana imani yako ambayo uko nayo kwa sababu ya ufalme. Bwana Yesu apewe sifa. Imani ndiyo inaweza kukuwezesha wewe kama Mkristo kuweza kuendelea mbele katika maisha ya kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hauna imani huwezi kuendelea mbele. Maana unaamini nini? Unaamini nini? Bwana Yesu apewe sifa. Ni nini kilifanya ukaachana na ya dunia na ukaja kumkubali Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako? Ina maana unaamini ya kwamba siku moja utarithi mbingu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama utarithi mbingu, basi ukaamua kuachana na kule ukaja huku. Sasa huku ni kukazana na kuendelea kulinda kile ambacho uko nacho. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza sikia mwenzako anasengenya pale, yule mama naye nini nini, vitu kama hizo, akaongea vitu mingi mpaka ukasikia umekwazika kabisa. Unasema mimi siendi kabisa pale kanisani, siendi kabisa. Maana nimekwazika sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa nikuulize swali.
Ulipokuwa umekubali Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, kuna mtu alikuja akakulazimisha? Si kama ni mtu wa Mungu alikuja kwako akakueleza maneno ya Mungu na ukakubali. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama umekubali, mtu yoyote yule ambaye ataweza kufanya imani yako ikengeuke, utakuwa umepoteza jambo lingine kubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hata ukisikia anakuongelea kule, ama umesikia mtu fulani kwamba nasikia unaambiwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, nasikia mama fulani ongea hivi na hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Waambie au watanena, wataongea, lakini mimi naendelea mbele kumtafuta Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Imani zetu sisi wa Kristo, imani zetu kama wazee, imani zetu kama vijana, imani zetu kama watoto ni ya maana sana. Mzee kama mimi ninapokuwa na imani ya kuweza kumwelekeza hata mwanangu, Bwana Yesu apewe sifa, yeye pia ataadapt. Najua mtoto wa mwana ni mwana, sio? Mchungaji Clara, mtoto wa mwana ni mwana, sio? Na kwa sababu hii imani yangu ikififia, sitaweza kumencourage kijana wangu Eden. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu imani yangu imepotea, na ni hivyo. Utaweza kumwelekeza mwanao kweli ya kwamba kuna Mungu wa kweli? Huwezi kumwelekeza mwanao. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe you have nothing in you. Hata chembe chembe moja imeisha. Uko tu naishi tu kama kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unapokuwa na imani, unaambia mwanangu let's go, twende. Anakuuliza didi, tunaenda wapi? Unamwambia twende tu. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka unafika hapa. Sasa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne inakuwa sasa ni norm. Na kile anachokisikia hapa kinaweza kumjenga pole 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 pole. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua ufahamu wa neno la Mungu niweze kulisikia sana na sana na sana na sana. Reverend amesema hapo, si ndio? Kwamba watu wanakuwa haraka especially wakija ibada za katikati. Kwa nini? Wanapata nafasi ya kuhudumu mara mingi. Wanapata nafasi ya kufanya kile ambacho Mungu amekiweka katika maisha yao ya kiroho. Na kwa sababu hiyo, unapoendelea kusikia neno la Mungu na kulisikia na kulisikia, imani yako inajengwa, inajengwa na unakuwa imara zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukiwa imara zaidi, hakuna mtu anaweza kukutoa. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha kusikia maneno kule yanaongelewa kuhusiana na wewe na uvunjike moyo na useme siendi kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesikia maneno mengi sana mimi personally kunihusu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa sababu nimefanya uamuzi wa kweli mimi peke yangu, Bwana Yesu apewe sifa, nasema ya kwamba siwezi kuwa nakuja kanisani, siwezi kuwa nimeachana na yale mengine, nafuata Yesu halafu niende hasara tena. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa utakuwa umeenda hasara mara mbili, kule umekosa na huku umekosa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa hivyo sasa imani zetu zinaimarika na zinaendelea kuimarika kama ukombozi wa kweli umepatikana katika maisha yetu ya kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuokoka ni kila mtu anaweza kuokoka. Reference ni hivyo. Kila mmoja anaweza kuokoka. Lakini kuna bridge nyingine ambayo ni ya maana sana, kukombolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unapokombolewa, hata misukosuko isimame namna gani, huwezi kutoka pale. Imani yako haiwezi tingishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Utaendelea kubaki pale pale ukimtazamia Yesu aendelee kukuinua na kukuelekeza katika maisha ya kusonga mbele ya imani. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nijaribu kupitia mistari miwili hapa ambayo tumeisoma na ni ya maana sana, kwa sababu wakati hawa vijana wametupwa katika tanuru la moto, moto ulikuwa mkali sana. Maandiko yanasema uliongezwa mara 7. Ina maana ulikuwa mkali sana.
Hata wale majitu waliokuwa wamepewa kazi kwenda kutupa hao watu katika tanuru la moto walimalizwa kabla hao vijana hawajafika ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ina maana ya kwamba hii ilikuwa inatosha mtu kutoka mbio na kwenda kuinamia ile sanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka niulize swali mama mchungaji John Wakima. Nataka nikuulize swali. Kijana wako yule wa kwanza anaitwa nani? Tony. Sasa mtu aje hapa, aje tu na akamate kijana na mwekee bunduki kwa mfano. Mama utakaa pale ukitulia. Kwa nini? Mama Tony, kwa nini? Unaweza kutujibu kwa nini? Bwana Yesu apewe sifa. Unajua, naleta mfano kwa sababu jamii yako wewe kila mmoja hapa ni ya maana sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama unaweza kutoka mbio na utetee mwanao kwa sababu ya ajali fulani ama kitu fulani kinafanyika kwake, ina maana umemthamini sana. Bwana Yesu apewe sifa. Furaha. Nakuuliza swali, mbona unaona lala hapa? Wakati unapoona bwanako amekamatwa hivi na askari, ameinuliwa juu kabisa, anatembea lakini anakanyaga hivi, hafiki chini, ameinuliwa kabisa hivi, unachukua hatua gani? Endelea kukaa pale, yeye akiendelea kupelekwa kule na utajua ni nini, utakaa pale utulie pale. Ha? Furaha ni kweli? Aha. Asante, asante. Asante. Mama Rose. Najua ndio mzee wako ameshiba kidogo. Sasa uone watu wamekuja wamebeba hivi na wametoka na ndio. Utafanyaje? Utamtetea. Bwana Yesu apewe sifa. Ina maana ya kwamba hawa watu ni wa muhimu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ule wokovu ambao tuliupata ni wa muhimu sana. Ile imani ambayo mwanzilishi wake ni Yesu Kristo ni ya maana sana katika maisha yetu. Lazima tuilinde sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu yote asikudanganye kabisa kuja kukutoa katika ile imani ambayo uko nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama ni ndogo uliokoka jana, jaribu kuilinda hiyo ndogo na uendelee kuamini Mungu ya kwamba aiongeze zaidi na zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la imani ni jambo gumu sana. Jambo la kuweka imani kwa sababu ya jambo ambalo hulioni, maybe litatokea pale mbele, ni gumu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Maana tunasikia kwamba kuna mbingu na tunasoma ya kwamba kuna mbingu. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunajua ya kwamba siku moja tutarithi ile mbingu. Bwana Yesu apewe sifa. So hii imani ambayo tuko nayo tuendelee kuishikilia na kutazamia kwamba tutarithi mbingu. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema hili jambo ni gumu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haya maandiko, Reverend, ni magumu sana. Ni magumu sana. Lakini tuko na mifano mingi sana ya kututia moyo kuendelea katika maisha yetu ya kiroho. Angalia Shadrach, Meshach na Abednego kwa mfano. Hawa ni vijana walikuwa wamekuwa na msimamo mmoja ya kwamba iweje iweje, sisi hatuinamii sanamu, tutaendelea kubaki kutumikia Mungu wa kweli, na Mungu akawaokoa. Sasa sisi naso tunapoweka imani zetu, hata kama jaribu limekuja vipi, unapiga mahesabu unasema itakuwaje? Mama Florence, juzi ulikuwa unasema unadaiwa 53,000 na 50 ngapi for your daughter, na hiyo Sunday iliyofuata kabla aende ilikuwa umetatizika sana akili, mpaka anasema hey, mama itakuwaje? Lakini Mungu ni mwaminifu. Kwa nini? Kwa sababu ukiendelea kuweka imani ya lile tazamio ambalo uko nalo, Mungu anakutoa pale na anakupea kile ambacho unataka. Bwana Yesu apewe sifa. Najua sometimes back nilikuwa najaribu kuangalia angalia wale ambao wanaenda grade 7. Grade 7 sio? Grade 6, grade 7. Abedi kwa darasa ngapi? Grade 7. Sasa ikawa najaribu kupiga hesabu. Haka kabedi kataweza kujiogesha kenyewe.
Ama unajua nimekuwa na akili mingi sana. Na nikawa napiga mahesabu, my boy is in grade 6 now. Najua kupiga mahesabu, nataka apeleke boarding itakuwaje? Mama akasema no, nataka peke yangu hapa. Nataka kae hapa. Sasa kakomae kataenda boarding. Venye kako tu. Bwana Yesu apewe sifa. Najaribu kuleta nini hapa? Najaribu kusema hivi ya kwamba kama unaweza kumpenda mtoto wako sana, hebu msaidie kukua katika maisha ya kiungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa watoto wetu hawa hawawezi kukua katika maisha ya kiroho kama sisi wenyewe hatutaweza kukua. Bwana Yesu apewe sifa. Mama Jimmy, aso Yesu. Tunaelewana sote? Bwana Yesu apewe sifa. Mama Alice, tunaelewana? Imani yako ijapokuwa hata 2%, hata kaka Tabitha pia itakuwa, because utaweza kumwelekeza katika imani ya kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini imani yako ikififia, hutaweza kumwelekeza hata mtoto wako. Bwana Yesu apewe sifa. In the long run ataanza kupotea, ataanza kuwa na tabia ambazo si nzuri, na ikuwe sasa ni norm kwake. Ni jambo la maana sana kuona vijana wamekaa kama hivi wakisikia Mungu anasema nini. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu katika hili ndilo jambo ambalo linaweza kuwafanya wakawa na maisha mazuri pale baadaye, maisha ya kumishia Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na iwapo wataweza kuelekezwa katika njia ambayo ni ya kiungu, hawataweza kuiacha ile imani. Bwana Yesu apewe sifa. Imani zetu zitafifia kama hatutaweza kumwamini Yesu Kristo na kumtazamia yeye peke yake, yeye peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Tusiweze kutangatanga huku na kule tukitafuta huyu anaomba vipi, ama pale kuna mwombezi nimesikia anaomba, ama pale kuna mtu ambaye nasikia na miujiza, ama pale kuna mtu mwingine anaweza kuomba vizuri kuliko wapi, ama ile madhabahu ina nguvu zaidi kuliko ile madhabahu nyingine pale. Unaenda unapotea. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha kudanganywa. Bwana Yesu apewe sifa. You see, kabla nikuje hapa, I was working with the ICA Lion. Pastor knows this. Tukaja najua hii. Nilikuwa nafanya na ICA Lion. Bwana Yesu apewe sifa. It is an insurance company yenye inafanya kazi kubwa sana. Sasa ukiingia kule, you are like self-employed. You need to work to earn. Bwana Yesu apewe sifa. So wakati nimeingia pale nikaangalia ule msururu wa wale watu ambao wamepitia pale mpaka kufikia ule mwaka. Watu wametajirika bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anaenda anauza policy 4, 5, 6, 7, anatoka pale na kama 120, 300, 400, 500, 600, 1 million. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikawa najaribu kupiga mahesabu, nasema hii milioni itafikia saa ngapi na lini? Bwana Yesu apewe sifa. Na nikawa najaribu ku prospect, naita prospect, kwenda kuangalia clients. Unamconvince pale Florence ana mtoto yuko grade 10, unamconvince in 10 years time kwa mfano mtoto wako atakuwa na pesa hii, unaonaje ukiweka pesa hii ndio kufikia mwaka huu upate pesa hii, mpaka Florence mpaka iingie kwa akili kabisa, mpaka aseme ah, hii ni mzuri, sasa wacha nijaze karatasi. Bwana Yesu apewe sifa. So lazima kuwe na maneno matamu ya kueleza client mpaka aweze kufanya nini? Kuridhika. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ikawa nasema Mungu wangu, hii imani ambayo umenipa wacha niitumie ili niweze kufanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikaifanya kwa moyo wangu wote. Lakini ikafikia wakati mke wangu akaja akasema, ah, we wachana na kazi bwana. Sasa nikasema niachane nayo itakuwaje? Bwana Yesu apewe sifa. Ladies are very funny sometimes. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mke wangu amesema niachane na hii kazi. Nikiachana nayo nafanyaje? Bwana Yesu apewe sifa. Kaambia, okay, nitaiacha lakini wacha ngoja kidogo, ngoja kidogo mwache. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu Zia, we need to live and stay With these people with a lot of wisdom. John, Bwana Yesu apewe sifa. Hawa wake zetu, poleni, ni wa maana sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama kuna jambo ambalo haliwezi kuendelea kwangu mimi ama hata kwa John ama kwa mwingine, ni kwenda kinyume na mke wako. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi siwezi. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua, let us be frank. Let tuongee tu kweli, si ndio? Tuongee tu kweli. Nauliza tu reverend wetu pale. We are human beings, si ndio? Wakati umekosana na mama kwenye nyumba, hii ni kawaida, si ndio? Ndio iweze kupitia katika mikono mizuri ama endelee vizuri, lazima kuna kukoruzana, si ndio? Lazima. Sasa baba pale akoruzana na mama kwa mfano, akienda kutafuta hata kwenda kwa maombi kwa mfano, kutakuwa na breakthrough kweli? Mimi nimejaribu, siwezi. The moment nimekosana na huyu mke wangu amevaa kala gani? Chocolate ama huyu mke wangu, hata nikienda nikikalia ile kiti na nifanye kazi yangu, siwezi kufanya kazi. Nimejaribu kufikiria ni nini kinafanya mbona inakuanga hivi. Siwezi. I'm not settled. Naweza isha within some days ama some even weeks. Naweza isha kabisa na niishe kabisa. Because we are not in good terms. Sasa ili nipate amani ya moyoni lazima nirudi nije niombe msamaha. Siku iweze isha nimekosana na yeye, nitapata tabu sana. Lazima nirudi niombe msamaha. Because hakuna kitu kitaenda. Utapata kuna nuksi hapa, kuna nuksi pale, mara umekosana na system ya watu, mara umepoteza nini, mpaka inabidi sasa utoke useme nipe leave kama siku mbili tatu, upumzike kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema nini wanaume? Hawa wake zetu lazima tuishi nao kwa akili. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Imani yangu mimi kuweza kukengeuka ni rahisi sana wakati napokosana na mke wangu hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza niona nimekuja hapa najaribu kung'ang'ana ng'ang'ana pale, sometimes najaribu kung'ang'ana hapa sana. Nang'ang'ana sana pale kwa ile chombo. Mimi sijui kabisa kile chombo, sikijui. Nikija hapa nacheza nacheza sijui. Wakati mwingine naangalia kwa YouTube hivi, mimi naona kila kwa mtu wa kwanza kabisa kulike pale. Wewe nikiingia kipostiwa hivi hakuna mtu, bado ni zero na like mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu na share pale. Na nikiangalia vile ambavyo nimecheza, wakati mwingine nasikia haiko vizuri kabisa. Haiko vizuri mpaka najaribu kuimagine sasa kama mimi sisikii iko vizuri na watu wa Mungu walisikiaje? Waliinuliwa kweli? Na kuwa na maswali mengi sana ya kujiuliza. So lazima ni flashback na nijaribu kuangalia ni wapi nimeenda sivyo. So kama nimekosana mke wangu lazima nimuombe msamaha. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio imani yangu iweze kukua katika Ukristo huu ambao niko nao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hii sisi wa Kristo tuko na watu wengi sana ambao wanaweza kutufanya tukakosa mbingu. Wako wengi sana. Hata wengine wako hapa kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anaweza kuja na kwambia bwana, unasema kuna Mungu, ni Mungu gani? Ndugu Joseph ananieleza juzi hapo. Kuna jamaa hapa alikuja tukiwa na water praise. Na akawa anasema unasema kuna Mungu, ni Mungu gani huyu unasema yuko? Alikufanyia nini? Sasa akawa anajaribu kumueleza, baadaye akamtoa nje. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa saa hizi ukisimamishwa pale, umesimamishwa kwa mfano, si ndio? Na umeulizwa, umetoka kanisani huyu Mungu ambaye unamwamini ni Mungu aina gani? Bwana Yesu apewe sifa. Utajibu nini ndio uweze kufanya nini? Kumleta mtu mwingine akuje aamini yule Mungu anayemwamini. Bwana Yesu apewe sifa. Imani ya mke wako si imani ya mume wako, si imani ya mtoto wako. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu hiyo ukisimama na hiyo imani ambayo uko nayo, itasaidia mwanao, itasaidia mume wako, itasaidia mke wako, itasaidia hata watu wengine ambao utawaeleza kuhusiana na Mungu na mbingu. Bwana Yesu apewe sifa. Baadaye tutakuwa na kikao cha kupanga kalenda. Ile kalenda bila shaka maybe kutakuwa na uinjilisti. Watu wataenda nje kujaribu kuambia watu kuhusiana na habari za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. So lazima wewe mwenyewe uwe na imani na maneno ya kueleza yule mtu mpaka aingie kabisa katika kile kiatu chako. Itakuwa rahisi kuweza kufanya nini? Kumleta katika ibada, katika kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Nikimalizia nasema hivi ya kwamba imani yangu mimi sitaki kabisa itatize na mtu yote yule. Kwa hivyo kama ni mwanao anatatiza imani yako, jaribu kuhakikisha kwamba umeenda umerekebisha na mwanao. Bwana Yesu apewe sifa. Ili usiweze kuwa mbali na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni mume wako anaweza kutatiza imani yako, kaa na yeye vizuri. Jaribu kumuuliza ni wapi labda anaenda sivyo, ndio imani yako isipate kukengeuka. Bwana Yesu apewe sifa. Isiende mbali kiasi cha kuwa upoteze kabisa tumaini ya kile ambacho umekiamini mwanzoni. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni mke wako ndiye ambaye anakuwa ni chanzo cha wewe imani yako kurudi chini, jaribu kwenda, mwiteni kikao, iteni kikao pale, kaeni chini, ulizaneni ni nini ambacho kinafanya labda tunakosana ama tunakuwa hatuko vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Msuluhishi, alafu mwende katika mwelekeo ambao ni mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni ndugu yako, kama ni dadako, kama ni jamii yako yote ile ya kwenu, jaribu kuhakikisha kwamba umefanya nini? Umetulia na umesuluhisha yale mambo. Bwana Yesu apewe sifa. Mama Agnes. Mama Agnes ni wangapi hapa kanisani? Mmoja. Ni wawili. Mama Agnes. Mama Agnes kwa Pastor Ngao na Mama Agnes mwingine pale. Sio mama. Mama Agnes. Oh, kwa hivyo ni mmoja. Ni wawili. Mmoja hayupo. Ndio yule pale, ndio anarukaruka, ndio maana najaribu kuuliza. Sasa nauliza swali Mama Agnes. Wakati umekaa pale kwako pale, wewe ndio mlinzi wa pale mahali ambako mnamiliki, ikiwa ni mahali mmejenga ama ikiwa ni mahali maybe mmekodisha, pale ni kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Najua sisi wanaume huwa tunatoka tukienda, we don't care. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wewe ndio unalinda pale na kuweza kuhakikisha kwamba pale mahali kumeendelea ama kuendelea kufifia. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wewe kama mwenye lile boma, wakati unaona ya kwamba jambo fulani linafanyika na halikufurahishi, unafanya nini? Mwenzako anafanya jambo halikufurahishi, unafanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Anamuita, anakaa naye, wanajaribu kuulizana ni nini ambacho hakifanyiki vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nipeane mtihani hapo kwa sisi wanaume. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unaona kwamba katika familia yako ama katika nyumba yako hakuna maendeleo yoyote yale, nataka tujiulize hili swali. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nini kinafanya hakuna maendeleo katika familia zetu, katika nyumba zetu? Bwana Yesu apewe sifa. John, jaribu kujiuliza siku nyingine, maybe nahitaji kuwa naendesha gari saa hizi na sijaendesha gari. Ni nini kinafanya siendesha gari? Bwana Yesu apewe sifa. Na unapojiuliza maswali utapata majibu ambayo yataweza kukuelekeza. Either ukae chini na mke wako na familia yako mjaribu kusuluhisha. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika kufanya hivyo mnaweza kupata suluhu ambayo itaweza kuwasaidia kuendelea mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Maisha ya kiungu yako. Hili si jambo ambalo tunapambanya. Mbingu iko na moto uko. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa imani yako ndio itakayokusaidia kuweza kukaa katika uwezo wa Mungu na uweze kurithi mbingu baadaye. Bwana Yesu apewe sifa. Shadrach, Meshach na Abednego waliendelea kukazana Na wakashikilia kabisa ya kwamba yule Mungu ambaye tunamwabudu sisi, kama hawezi kutuokoa na huu moto, hatutaweza kuinamia hii sanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Na huo uamuzi ukawa ni uamuzi wa busara katika maisha yao, na Mungu akawaokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu asije kwako na aseme wewe huwezi jenga, wewe hata ufanye nini huwezi jenga, wewe huwezi endesha gari, wewe hata ufanye nini. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye si Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ni mwanadamu ameongea, lakini wewe kama wewe unayemwamini Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, na Mungu anasema nini juu ya maisha yako? Bwana Yesu apewe sifa. Unapokuwa na hili katika akili yako, unajua ya kwamba wewe umeongea sawa, lakini Mungu wangu anasema nini? Unapata hatua mpya katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Tusimame.